Kupikia. Tuachane na matumizi ya kutumia kuni na mkaa. Kwa hiyo tunasema ziko aina mbalimbali za bidhaa au teknolojia ya kupikia. Tutapoendelea na hizi hamasa zinazoendelea, hizi elimu zinazoendelea, basi tutapata elimu mbalimbali na tutajua tuna teknolojia aina ngapi ambazo zinaweza kusaidia sisi tuweze kuhama katika kutumia nishati isiyo safi. So kama serikali tukisaidiana na wadau kama ORYX, tunahakikisha kwamba okay, tunaweka ruzuku kwenye gesi kama ORYX kwamba okay, leo unainunua kwa bei fulani, baada ya muda tutaweka ruzuku, kwa sababu kama REA saizi wameshusha mpaka unaweza ukapata kwa 9,000. Si tuko sawa? Kwa hiyo sasa tunasema tunaweka ruzuku kwenye gesi ili kila mwananchi aweze kumudu kununua gesi, kila mwananchi aweze kumudu kutumia gesi, na kila mwananchi aweze kumudu gesi inapoisha anaweza kwenda kujaza gesi kwa urahisi. Sasa hizi serikali tayari ina mkakati wa kuhakikisha tunapunguza hasa kwenye kodi. Najua kodi ndio inaoumiza wananchi wengi. Kodi inapokuwa juu na bidhaa zinakuwa juu. Kwa mpaka sasa hizi tayari kuna mkakati ambao umeshaanza na kuna rasimu ambayo tayari tumeshaipeleka kwa ajili ya huo mchakato kuhakikisha kwamba basi hizi bidhaa za nishati safi ya kupikia zinaweza kushuka bei. Mfano kwa upande wa gesi tayari imesha kwenye bunge hili iliyoisha imeshapitishwa. Kwa hiyo itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri zitapunguza gharama zaidi ili wananchi wengi waweze kumudu matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Kupitia kampeni ya ORYX Gas ya Gesi Yente, tunalenga kurejesha mitungi ya gesi iliyopo majumbani na isiyotumika kwa muda na kurudisha kwenye matumizi. Mitungi isiyo ya kupuzwa ni rasilimali muhimu ambayo inaweza kusaidia familia nyingi kupikia kwa salama, kwa haraka na kwa gharama nafuu. ORYX Gas haishii hapo tu, bali kuna zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi katika kampeni hii. Zawadi kama vile pikipiki, baisikeli, seti ya sufuria, mabegi ya shule na nyingine nyingi ambazo sijazitaja hapa. Lakini pia kampeni hii ni zaidi ya mitungi, ni mwito wa mabadiliko. Ni wito wa kwamba kama taifa na kumuunga mkono kiongozi wetu wa taifa, Her Excellency Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kuipeleka nchi viwango vya mbele kwenye swala la nishati safi nchini na Afrika. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, serikali, sekta binafsi na wananchi, tutatoa elimu, motisha na suluhisho za kiufundi kuhakikisha kila Mtanzania ana nafasi ya kutumia ORYX Gas kama nishati ya kupikia.
Nimefurahishwa na kampeni ya gesi, nikahamasika kuja kununua. Kwa hiyo natoa ushauri hata kwa Watanzania wengi wahamasike kuja kutumia gesi kwa sasa. Mimi mwenyewe nilikuwa situmii gesi, lakini nilipopata ushauri nimehamasika kutumia gesi kwa sasa. Kwa hiyo nashauri tu watu wote aliyekuwa na uwezo wa kununua gesi ni vizuri zaidi akatumia gesi.